Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ehe. Tuendelee.
Inasema hivi ni
Ehe. Kwanza kabla tujaendelea, tumeona mwanamke ni kanisa, sio? Tumeshaona.
ndio ni kahaba,
Na huyu mwanamke ni Haya, si alikuwa na mnyama?
alikuwa na mnyama, ndio amekalia mnyama.
Si huyu mwanamke alikuwa na mnyama? Kwa hivyo mwanamke alikuwa amekalia mnyama.
Mnyama.
Waacha nipe Danieli 2. Danieli 2. Nipe Danieli 2.
Danieli 2.
Danieli 2, barikiwa. Danieli 2, tumeona mwanamke ni kanisa. Sasa tuone, kwa sababu alikuwa amebebwa na mnyama. Tuone naye mnyama ni nini. Umefika?
Danieli 2. Mnyama inaashiria nini? Maana ya mnyama, si ndio?
Soma Danieli 2 7:2.
Ngapi ile? 7:2, samahani mwalimu wangu.
Ehe.
Inasema hivi 7:2, nimefika katika Kristo.
Ehe. Ehe.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ehe. Ya usiku. Ehe. Ehe. Ehe.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa 15 inasema hivi mwalimu wangu.
Tuendelee kwanza, rudia, endelea mahali ulikuwa.
17 inasema 17
Ehe. Mimi sijasema 17, ulikuwa 2. Usome hadi 4.
inasema wa kwanza alikuwa kama simba, wa kwanza alikuwa kama simba,
Ehe. Ehe. Kwa hivyo Danieli aliona wanyama wanne. Wa kwanza alikuwa, wa pili.
kama simba. Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Ehe.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Ehe. Endelea mwalimu.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Ehe. Tuendelee. Ehe.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Ehe. Ehe. Kama dubu. Ehe. Tuendelee. Tuendelee.
Wakamwambia mnyama huyo, inuka ule nyama tele.
Inuka ule nyama tele. Ehe.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Ehe. Na mnyama mwingine. Ehe. Alikuwa na mabawa mane. Ehe. Ehe.
Mnyama huyu alikuwa wa vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Ehe. Ehe.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, na alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ehe. Na mnyama. Ehe. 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 Na mwenye. Ehe. Ehe. Ehe.
Alikula na kuvunja-vunja vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Enda 17.
17 inasema
Kwa hivyo tumeona Danieli aliota wanyama wa namna mbalimbali, kwa sababu ukienda katika museum yoyote ama uende katika mahali yote wanyama wanakaa, hautapata simba ako na mabawa, hautapata chui ako na nini, ako na nini mabawa.
wanne ako na mabawa. Ndiyo,
Nipe Hosea kwanza kabla hujaenda hapo, weka mkamba hapo uende Hosea. Hawa wanyama hautaona mahali. Kwa hivyo hawa wanatumika kama nini? Mbona Mungu aweke hapo wanyama wa kiajabu? Kwa sababu ukiangalia kama simba ako na mabawa mawili, chui ako na mabawa na vichwa nne. Ushaiona hata chui ako na vichwa nne? Hiyo bado hata haijaonekana. Umefika mwalimu?
wacha nifike mwalimu.
Ehe, soma.
Umesema Hosea
Hosea 2:12-10.
12:10 inasema inasema hivi mwalimu wangu.
Ehe. Na iseme.
Hosea 12:10 inasema tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maonyo, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ehe. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono. Ehe. Na kwa utumishi wa manabii. Oh, kwa hivyo Mungu akiongelesha nani, akiongelesha Danieli alikuwa anatumia nini?
Mifano.
Alikuwa anatumia mifano. Kwa hivyo hawa wanyama ni mifano.
Ni mifano.
Haya, situone hiyo mifano ilikuwa inamaanisha nini?
Ndio.
Tushaona mwanamke amekalia mnyama.
Amekalia mnyama mkubwa mwekundu ni kanisa.
Na mwanamke tukaona ni kani. Tuende ndio tujue mnyama naye ni nini. Mnyama ule mwenye mwanamke alikuwa amekalia. Ile kanisa ilikuwa imekalia nini? Tuende.
17 inasema kanisa, inasema hivi 17.
Ehe. Ehe.
Wacha nifike. Wanyama hawa wakubwa walio wanne,
Hawa wanyama wakubwa walio wanne wenye mnaona hapa wenye Danieli aliota nao. Ehe.
wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ehe. Oh, kwa hivyo hawa sio wanyama wa kawaida, ni Mungu alitumia mifano.
Alitumia mifano.
Kwa hivyo hawa ni wanyama
Ni wanyama wanne, wafalme wakubwa duniani.
wanyama wanne. Yaani ni wale wafalme wakubwa wenye wameongoza dunia.
Ndio,
Hizi ni vizazi nne.
ndio.
Kwa sababu hii dunia vizazi vitakavyokaa ni vinne. Tuendelee.
Nasema hivi, lakini
Ehe. Hata tumeshaona hiyo. Turudi twende 13.
13 gani? Ile kitabu cha Ufunuo
Ufunuo 17:3.
17:3 inasema, ndiyo nimefika.
Ehe. Ehe.
Inasema hivi 17:3, si ndio?
Ehe. Ehe.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho hata jangwani,
kaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Yaani mwanamke amejaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba,
Ongojea kwanza, huyu mwanamke ako na nini?
majina ya makufuru, makufuru kabisa.
Majina ya nini? Si kwanza tujue makufuru ni nini. Nipe Yohana 10:10-30.
Ya 10:30, kitabu ni cha Yohana,
Tujue kwanza huyu mwanamke anaonekana ako na majina ya makufuru.
majina ya makufuru maana yake ni nini?
Makufuru ni nini?
10:30 inasema hivi mwalimu wangu,
Ehe. Ehe. Na tumeona huyu mwanamke, tumeona mwanamke ni kanisa.
ndio
Kwa hivyo hili kanisa liko na majina, liko na nini? Kufuru. Kwa hivyo hili kanisa lina kufuru aje? Tuone hizi kanisa. Songeni huko tafadhali.
nasema hivi mwalimu wangu, mimi na Baba tu mmoja.
Ehe. Mimi na baba tu moja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Ehe. Wayahudi wakokota mawe ili wampige.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonesha
Yesu akawajibu nini? Kazi njema mingi nimewaonesha zitokazo kwa Baba.
zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Kwa ajili ya kazi ipi? Kati ya hizo mnataka kunipiga kwa mawe?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa
Wakamjibu nini? Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa nini?
mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye
Ehe. Bali kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe ndiyo point. Ehe, kwa sababu wewe ehe,
mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu.
mwanadamu unajifanya huyu Mungu.
Umungu,
Kwa hivyo makufuru ni mwanadamu kujifanya yeye ni nani?
Mungu,
Kwa hivyo hizi kanisa linajifanya nini? Lina mtu anajifanya nini?
yeye ni Mungu,
Kwa hili kanisa tumesema mwanamke ni kanisa, na tumeona huyo mwanamke ako na nini?
ni kanisa,
Majina ya makufuru.
majina ya makufuru,
Kwa hivyo hiyo kanisa kuna mtu anajifanya yeye ni nani?
Mungu,
Kwa hivyo kiongozi wa hiyo kanisa anajifanya yeye ni nani?
Mungu
Tuendelee, tutaona hii kanisa ni nani na ni nani huyo.
ndio
Haya. Kwa hivyo tumeona mwanamke. Mwanamke ni kanisa, mnyama ni
ufalme ya serikali,
serikali. Tumeona mwanamke ni kanisa, mwanamke mnyama ni serikali, ufalme.
ni serikali, si ndio?
Si ufalme uko na serikali?
Na tumeambiwa hiyo serikali imeketi katika maji mengi.
Ehe. Maji mengi tunakuja mpaka tutenda mpaka tuone maji ni nini.
Maana yake ni nini?
Rudia tu ile Ufunuo 17:1.
17 inasema hivi, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Ehe. Ehe. Akisema nini? Ehe. Nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi,
Kwa hivyo tunaona ameketi juu ya nini?
maji mengi.
Maji mengi. Maji mengi ni nini? Enda mstari wake wa 15.
15 inasema hivi, kisha akaniambia, ni hiyo hiyo tu, Ufunuo 17:15 inasema, kisha akaniambia, yale maji mengi uliyoyaona
Ehe. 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 Sikizeni, maji kwa unabii inachukuliwa kama nini? Twende.
inamaanisha nini?
Ehe.
Anasema, kisha akaniambia, yale maji mengi uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na lugha, ni jamaa, makutano,
Ehe. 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 Ni jamaa, makutano. Kwa hivyo maji ni jamaa na makutano na lugha.
makutano na lugha, ndiyo
Hiyo inashikanisha, inasema nini? Inamaanisha nini?
watu, ndio makutano
Inamaanisha watu, jamaa, lugha na nini? Kwa hivyo sasa hapa tumeona kuna kanisa, kuna serikali na kuna
inaongoza watu wengi, ndio
inaongoza watu wengi. Kwa hivyo hapa kuna mwanamke. Mwanamke huyu anaongoza serikali, na hii serikali inaongoza watu wote wa dunia.
wa dunia,
Sijui kama watu wameshikanisha.
ndio hiyo,
Hapa kuna kanisa. Hili kanisa ndiko na serikali. Hii serikali ndio inaongoza serikali, ndio inaongoza watu wote dunia nzima.
hivyo tu,
Hivyo tu. Wacha tuone hii ni serikali gani?
ndio.
Ni serikali ya Kirumi. Hii ni serikali ya nini?
Na Kirumi
Tumeona ule mwanamke ako na jina ya nini?
ako na majina ya makufuru,
Ako na jina ya makufuru. Makufuru tumeona ni kufanya nini?
kujifanya kuwa Mungu, kujifanya kuwa Mungu
Kujifanya kuwa Mungu. Huyu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu tumeona ni jina la nani?
Jina la Mungu peke yake.
Na hata yeye mwenyewe anakaa wapi?
Anakaa kanisani,
Anakaa katika hekalu la Mungu.
hekalu la Mungu.
Ni Wakolosai, Wathesalonike.
Wathesalonike wa kwanza. Acha nifike mwalimu wangu, endelea.
Barikiwa. Kwa hivyo huyu mwanaume anakaa katika kanisa la Mungu.
Anakaa katika kanisa la Mungu.
Umefika?
Acha nifike mwalimu wangu.
Barikiwa unapofika. Na unaona hapa anasema we hold upon this earth the praise of Almighty, the praise of God. Umefika mwalimu?
Acha nifike ni Wathesalonike wa pili.
Barikiwa. Kwa hivyo unabii wa Biblia inafunua mjamaa kuasi, naye ndio nani?
Acha nifike.
Ndio Pope.
Inasema hivi mwalimu wangu. Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 3.
Sabarikiwa.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote,
Yaani hapa mnaambia mtu wote asiwadanganye kwa njia yoyote.
kwa njia yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengefu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Mungu na kuabudiwa, hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu kabisa.
Haiji nini? Ajinwae. Uka. Kana kwamba yeye ni nani? Ndio huyu Pope. Huyu anajifanya Mungu.
Kashkash.
Kwa hivyo huyo mwanamke ni huyu. Ni huyu. Na unajua Pope ndio president wa Vatican.
Kanisa
Ati ndio president wa wapi?
Vatican,
Na Vatican ni kainchi kadogo sana. Vatican ni kainchi kadogo ambapo ndio kanaongoza dunia yote.
kanchi kadogo kanaongoza dunia yote kabisa.
Wacha tuendelee. Tutajua kanaongoza dunia yote aje.
Ndio.
Hebu nipe nini? Hebu nipe kwanza Kutoka 28 mstari wake wa kwanza.
Kutoka
Kutoka 28 mstari wake wa kwanza. Unaona hili kanisa kwa sababu anajifanya Mungu, anajifanya mpaka mavazi yale Mungu ameagiza. Hata yeye anataka afanane na Mungu, anaambia mpaka watu wake, hata yeye anafanyisha watu wake wavae mavazi kama gani?
kama hiyo,
Kama hayo. Hebu soma hii andiko.
Kutoka 28:1 inasema hivi mwalimu wangu, nawe umlete Haruni ndugu yako,
Barikiwa. Na mlete Haruni ndugu yako.
umlete Haruni ndugu yako karibu nami, na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani,
Ili anitumikia katika kazi ya ukuhani.
katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni.
Enda mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasema, inasema hivi mwalimu wangu, na wataitwa dhahabu, nao wataitwa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri
Sasa hata Pope hata yeye akasema, lakini kuna rangi moja hawezi weka hapa.
kabisa.
Rangi ya samawi.
Hawezi weka,
Blue. Blue hawezi weka hapa. Lakini zingine walichukua.
walichukua.
Unaona hizo rangi zimetajwa, ziko hapo.
Yeah.
Na kwa nini anakataa blue? Blue kwa nini hatakai kutumia?
Ndio
Kwa sababu blue inasimamia nini? Sheria za Mungu.
za Mungu
Ndio maana yake hawezi taka nini? Hawezi taka blue. Na yeye amekataa na sheria za nani?
anazipinga.
Anapinga sheria za Mungu.
Ndio
Kwa hivyo yeye ni mpinga nani?
mpinga Kristo.
Huyu ndio mpinga Kristo. By the way, tunasema bila kugugumizi.
Tusingojee mpinga Kristo.
Pope ndio mpinga Kristo.
Huyu ndio mpinga Kristo
Na wenye wanaingia katika hilo kanisa lake la Kirumi, hizo la Catholic, wanaingia ndani ya nini?
ya Antichrist.
Antichrist.
Mpinga Kristo.
Yaani huko ndio ndani. Hata mkitufunga hiyo haiwezi zuia kitu. Yeye itabakia tu kweli.
Tutasema hivyo hivyo. Tutasema hivyo hivyo tu.
Tasema hivyo na tubadilishi. Tuendelee.
Hai.
Tumeona hili kanisa linaitwa kaha.
Kahaba.
Hili kanisa la Kirumi linaitwa kaha.
Naitwa kahaba, mama wa makahaba.
Catholic.
Ndio.
Inaitwa kaha.
Kahaba.
Kwa nini inaitwa kahaba?
Ndio.
Kwa nini inaitwa kahaba ya Thessalonike? Kwa nini amefanya akaitwa kahaba? Ezekieli 16 mstari wake wa 32.
19
16.
16 mstari wa 32 inasema 32. Haya, inasema hivi mwalimu wangu.
Inasema aje?
Acha nifike hapo. Ezekiel
Tuone kwa nini hili kanisa linaitwa kaha.
kahaba.
Tuendelee.
Kwa nini watoto wake wanaitwa kahaba?
Soma mwalimu.
Inasema hivi 16:32 inasema wacha nifike 16:32 inasema mke wa mtu azinie
Ehe. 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 Mke wa mtu. Kwa hivyo tumeona kanisa ni mke wa nani?
mke wa Kristo.
Ni mke wa Kristo.
Kristo
Kwa hivyo mke wa Kristo ni nani?
ni kanisa.
Haya, tuendelee tuone.
Mke wa mtu azinie
Ehe. Kwa hivyo ili kanisa kitambo lilikuwa na nani?
la Mungu
Lakini likafanya aje? Kwa sababu lilikuwa mke wa mtu. Likafanya aje? Tuendelee.
likazini, akaribishaye wageni.
Ehe, tuendelee. Rudia andiko.
Mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe,
Ehe. Azinie. Akaribishaye wageni, akaribishaye wageni badala ya mume.
na badala ya mumewe.
Si ati ni kukaribisha tu mgeni amekuja, karibu kwa nyumba, vuta vuta elio, na kama una elio tuambie tukuvutie.
Elio ndio
Vuta elio. Haya, tuendelee.
watu huwapa makahaba wote zawadi,
Yaani mtu ambaye anakaribisha mgeni badala ya mume wake, huyo ndiye anaitwa nini?
anaitwa kahaba.
Kahaba. Yaani huyo mtu ametoka kwake, anakaribisha nani? Mume mwingine.
Anakaribisha mgeni,
Sasa hili kanisa la Kirumi, yani Catholic, limekaribisha nani?
imekaribisha shetani,
Limekaribisha shetani, maana wameachana sheria za Mungu, wameenda kwa sheria za nani?
za shetani kabisa.
Za Ibilisi. Tuendelee.
Inasema hivi, watu huwapa makahaba wote zawadi,
Ehe. Watu huwapa wakahaba zote zawadi, bali wewe
bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako
wapa wapenzi wote zawadi zako na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zao.
na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote, pande zote.
Hii kanisa la Kirumi, yani Catholic, wanapeanaga aje rushwa ndio watu wakuja kufanya ukahaba na yeye kwa njia kadhaa.
Yeah.
Utapata ili kanisa limefungua shule, ni kweli, inasaidia inafungua mahospitali, inasaidia wa.
Shule inasaidia watu, ndio inasaidia watu.
Yes, hayo mambo kufungua sio mbaya, ni kweli, lakini inalingana unafungua kwa nia gani?
Yeah. Kwa njia gani?
Kwa nia gani?
Yeah.
Wanachimbia watu wakuwa wakienda wakichota bure.
Ndio
Wanafanya nini? Sio mbaya kufanya hayo maji, lakini anawapa inalingana uko na nia gani kwa ajili ya huyo mtu.
anawapa rushwa,
Si ati wanawapea hizo vitu ndio ili wawasaidie, hapana. Wanajua tunawapea hizi vitu, lakini roho yenu ndio tunataka kupoteza.
tunataka ndio
Kwa sababu tulisema shetani ana haja na mtu. Yeye kenye anajua ashahukumiwa yeye kwenda kufanya nini? Kuchomwa.
kuchomo,
Moto ulitengenezewa shetani na malaika zake.
ndio
Kwa hivyo kwa sababu shetani hataki kwenda kuungua peke yake, anataka nini?
lazima umati, ndio wengi.
Umati. Aende akaungue pamoja na watu we. Ni kama venye mtu anaona shida imekuja, lakini akiona akiwa peke yake anaogopa, lakini akiona kuna umati mwingine, ile uoga inafanya nini? Inasema ah, tuko wengi. Umeona? Kwa hivyo shetani Mungu hakuumbia wanadamu moto, wanadamu tu ndio wanajipeleka huko. Kwa hivyo tumeona huyu mwanamke ama hili kanisa linapeleka rushwa kwa nini? Kwa watu. Wakahaba uletewa, lakini yeye anapeleka nini? Anapeleka rushwa zake. Tuendelee? Aha.
Inaendelea na kusema
Ama achana nayo, tuende Mithali 9.
Methali 9.
Mithali 9
Kitabu ni cha Methali 9.
13 15 hadi 15.
Aha, inasema hivi 13.
Ehe. Ehe. Barikiwa unapotafuta. Kwa hivyo tunaona hili kanisa lenyewe linapoteza watu, hakuna mahali linapeleka kwa Mungu.
Wacha nitupe
Na hiyo ndio ukweli ambao uko. Hata mruke juu mrudi chini.
kabisa
Mwenye anaingia kwa hiyo kanisa atoke mbio, kama anataka kuokoa nafsi yake.
kabisa. Inasema hivi mwalimu wangu,
Kama anataka kuokoa nafsi yake atoke huko mbio. Ehe.
inasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele
Ehe. Na tunaona huyu mwanamke kuna huyu ni kanisa. Na tumeona ako na watoto.
lenye watoto makahaba,
Kwa sababu amesemekana ni mama wa nini?
makahaba,
Kwa hivyo kama ni mama wa makahaba, ako na watoto makahaba.
makahaba,
Kitu ya kwanza, mama hautaimuona akienda kufanya nini? Kwenda kwa duka ama kufanya nini? Yeye huwa anatuma nini?
anatuma watoto,
Kwa hivyo hata huyu kahaba si ako na watoto.
si ndio?
Kwa hivyo yeye ndiye atatuma watoto wake wapi?
Na atawatuma waende wakanunua kanunua.
Waende wakanunue.
Na
Ushaiona Catholic ikiweka crusade?
sijawahi, hapana.
Ushawaiona? Na utawaiona. Wenye waga wanatumwa ni nani?
Watoto wake
Na watoto wake sasa wakiingia katika viwanja, waga wanafanya nini?
wanapiga crusade, si ndio?
Wanapiga kelele. Na ndio anaongelewa hapa. Soma maandiko.
Inasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
Mwanamke mkumbavu. Kwa sababu tumeona mwanamke ni kanisa. Ehe.
mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu.
Ehe. Ni mjinga. Hajui kitu. Na ndio unaona Makrusade za watu ambao ni watoto wake, ambao ni ibada za Jumapili.
Jumapili
Uwaga wakiweka crusade ni kurukaruka na kupiga kelele, ama kuna kitu ya maana pale unaonaga inahubiriwa?
kupiga kelele hakuna.
Pale ni pokea.
Pokea,
Utapata nini? Sijui makonteina kutoka China, utapata container kutoka China na hata baiskeli yenyewe una container itatoka wapi?
utapata makontena, utapata gari.
Mwanamke mjinga upiga kelele, tuendelee, na ajui kitu.
Na hajui kitu,
Wale ukienda kuwapelekea Biblia, wataanza kwanza, kama unataka kujua ajui kitu, ende uwawekee hapo Ufunuo 13. Waulize hawa wanyama wanamaanisha nini wa Ufunuo 13.
hawajui.
Ataanza kukuambia ile utasoma mbinguni. Utasoma mbinguni ndio zinafaa zisomwe hapa sasa hivi wakati wa mwisho. Ndio ili uepuke mtu wa kuasi.
Ndio
Ukienda uwaulize sita sita ni nini?
hawajui
Ataanza kukuambia ni huduma namba, sijui ni hizi nini chip, sijui vitu sijui microchip, sijui vitu zingine zinawekwa zinaitagwa aje?
microchip,
Sijui hizo namba zinaitagwa aje? Hizi za supermarket.
serial number,
Sijui masirio namba na hizo takataka zingine.
hawajui,
Hii wiki tu utafundisha hapa sita sita ndio ili mjue sita sita ni nini. Sita sita sio hizo vitu zote. Sita sita inahusiana na ibada. Sio hizo vitu zote. Hayo ndio atakwambia. Kwa hivyo hajui.
hawajui kitu, ni wajinga.
Twende.
Hawajui kitu, ni mjinga. Yes.
Tuendelee.
Na inaendelea na kusema hukaa mlangoni pa nyumba yake,
Yeye ukaa mlangoni pa nyumba yake.
hukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani.
Na ndio maana hata crusade zao zinawekwa juu.
Njiani.
Zinawekwa juu.
Yeah.
Tuendelee. Unapata mtu ameweka jukwaa kubwa na kuna Kenya anasema.
Kabisa.
Tuendelee.
Nipokea.
Ndio ili mwenye ako mbali asikie sauti, lakini hakuna nini?
Hakuna ukweli hapo.
Hakuna kitu hapo. Tuendelee.
Apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga na ingie humu, na ingie humu.
Kila aliye mjinga afanye nini? Kwa hivyo ukiona unahubiria nao watu na hakuna kitu wanasema ya Biblia, ni kwa amekuja hapo kwa juu anarukaruka juu ya madhabahu. Kwanza tuliona ibada ya kurukaruka ni ya Baal.
Ni ya shetani,
Jana tuliona hiyo. Ibada ya kurukaruka ni ya nini? Ni ya Baal.
ni ya shetani, ni ya Baali.
Hii ukweli si ya watu wengi. Na wao hawezi kuambia hii kwa sababu wanajua ni wa mshahara wako hapo hivyo wakutafute pesa kwa mfuko yako.
Mshahara.
Oho.
Sieri ukule unone,
Kwa hivyo tumeona yeye huwa ni mjinga, hajui ki.
hajui kitu.
Haya, tupe meenda hiyo Methali 7. Methali 7.
Methali 7. Nimefika mwalimu wangu.
7 mstari wako wa 7, twende.
7:7 inasema, nikaona katikati ya wajinga,
Nikaona katikati ya wajinga.
nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake,
Akipita karibu na pembe yake. Yaani jamaa alikuwa anapita hivyo kwa shughuli zake. Tuendelee.
akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake,
Akishika njia endayo nyumbani kwake,
wakati wa magharibi, wakati wa jioni,
wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani.
usiku wa manane, gizani. Na tazama,
Yaani huyu kijana, yani alikuwa anatembea tu gizani, ni kumaanisha yeye hajui hata yeye ako gizani, elewi dunia vile inaelekea, hajui neno la Mungu, ni mtu ako giza.
hajui kitu, si ndio? Hajui, ndio.
Yaani yeye anatembea tu kwa sababu ni usiku. Akaenda nini?
Na tazama, mwanamke akamkuta
Mwanamke akamkuta. Tumeona ni kanisa. Kwa hivyo alipatana, alienda hivi akapatana na watu wanapiga crusade ambao ni ya uongo.
ya uongo. Natazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele, ana kelele,
Na mwanamke akamkuta. Kwanza ana mavazi ya nini? Mwerevu wa moyo, ana kelele. Yaani alipata mahali crusade imepigwa, watu wanawika. Kama yenye ilikuwa pale. Hata nduru nilikuwa nasikia nilikuwa huku nduru. Tuendelee.
Ana kelele na ukaidi.
Na ukaidi. Yaani huyu ni mkaidi. Ushaiona watu wanashika sheria za Mungu?
Ai, si ni wakaidi,
Ukiwapelekea hivi Biblia atakwambia nini? Ah, wewe kwenda wachana.
ni wakaidi hao.
Watakwambia achana hiyo. Wewe uelewi.
Wewe uelewi
Na unamsomea kitu, anajaribu kutafuta mafungu ya kufanya nini?
ya kujitetea, ni wakaidi.
Tuende. Ni wakaidi.
Inaendelea, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara
Ana kelele. Yaani ni kelele na ukaidi. Miguu yake ikae mahali pamoja. Na ni kweli miguu yake ikaagi mahali pamoja.
ndio.
Huyu mtu utampata ako kanisani, jioni akishamaliza ibada ako wapi? Ba. Ni wapi ba? Pombe. Na nini? Tumesoma Wakorintho wa kwanza 6:9.
Mstari wa 9,
Tukaona wote walevi wapati nini?
hawataingia ufalme wa mbinguni.
Na tukaona wakielezea hapo hizo vitu zote mpaka ukahaba, mpaka yani yote mpaka masengenyejo. Si ni kweli?
Ndio,
Mtu ametoka kanisani ibada, Ikifika saa yao inatokea saa 7. Akitoka saa 7 ameenda nini?
Anaenda kwa baa.
Mambo yake ya kidunia.
Anaenda kwa baa.
Anaenda kwa mambo yake ya kidunia. Kwa hivyo miguu yake itulii mahali pamoja.
Itulie mahali pamoja.
Kama ni kwa Mungu, akai katika kwa Mungu.
Ndio.
Akienda kwa Mungu anakuwa mtakatifu kuanzia Sunday, kuanzia asubuhi mpaka saa 9, mpaka saa 6. Ikishafika saa 6 anatoka anaingia kwa dunia.
Kwa dunia.
Kwa hivyo miguu yake ikai mahali pamoja.
Ikai mahali pamoja.
Twende.
Inasema hivi, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia.
Ehe. Yara yuko katika njia kuu, mara viwanjani. Ehe.
Basi akamshika ule kijana, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani.
Eh. Akamshika nani? Ehe. Ehe. Akamwambia nini? Ehe. Kwangu kuko sadaka za amani leo hii.
Leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, nimeziondoa nadhiri zangu.
Ehe. Ehe.
Ndio maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii,
Ehe. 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 Atafuta uso wa nani? Wa huyo jamaa kwa bidii.
kwa bidii, nami nimekuona.
Tuendelee. Ehe. Tuendelee.
Nimetandika kitanda changu
Ehe, sasa anasema nimetandika kitanda changu.
magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari.
Ehe. Ehe. Yaani anarudisha huyu mtu wapi?
Misri,
Misri. Na watu wa Mungu wameshatoka wapi?
Misri,
Yaani ile crusade ukishahubiriwa pale, anakupeleka wapi?
Misri,
Kama uko na akili, sikia. Huyu mtu anakupeleka wapi?
Misri.
Twende.
Nimeitia kitanda changu manukato,
Ehe.
manemane na udi na mdalasini.
Tuendelee.
Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba.
Eh. Ehe. Ehe. Oh. Kwa hivyo ndio unaonaga ukienda katika hizo ibada, mtu anaenda huko anafanya nini? Ukimuuliza mmefanya nini? Mmetokea ibada, mmefanya nini? Mmehubiriwa nini?
Ajui.
Ah, hii nimefurahia, hii tumeimba, tumecheza. Kwanza leo kulikuwa na mhubiri mwenye alikuwa anachekesha.
Ndio tumerukaruka.
Tumerukaruka. Yaani wametoka hapo wamehubiriwa, lakini hakuna kitu iko kwa mwili.
Iko kwa mwili,
Kwa sababu kama si, ujumbe kama hii haiko huko.
hakuna
Ukweli kama hii haiko huko. Tuendelee.
mteja hapatikani. Nasema hivi, haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba, maana mume wangu hayumo nyumbani.
Ehe. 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 Mume wake hayuko wapi?
Nyumbani.
Mume wa kanisa ni nani?
Yesu Kristo nyumbani,
Kwa hivyo Yesu hayuko wapi? Katika makanisa ya Jumapili wapi?
hayuko nyumbani.
Tuendelee.
Amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi.
Ehe. Ehe. Tuendelee.
Atarudi wakati wa mwezi mpevu.
Ehe.
Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa umbelezi wa midomo yake akamshinda.
Ehe. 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 Akamshawishi. Ehe. Ehe. Ehe.
Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu.
Ehe. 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 Hebu enda mahali panasema maji yaliyoibiwa ni matamu. Hiyo ndio pointi yenye natafuta.
Acha nitafute mwalimu wangu.
Angalia hiyo. Inasema juu maji yenye yaliibiwa, nafikiri ni hapo hapo tu kama sikosei. Kwa sababu maji yaliyoibiwa ni matamu.
Haya.
Ehe. Umepata?
Yes, sioni hapa mwalimu wangu. Ni kama iko nyuma.
Ehe. Sawa, kama ipatikani ni sawa. Kwa hivyo huyu mwanamke pia tumeona ako na mavazi ya nini?
Kuna mavazi ya kikahaba.
Ako na mavazi ya kikahaba.
Kikahaba.
Mavazi ya kikahaba ni kama gani? Jamani. Eh? Mavazi ya kikahaba ni kama gani?
Ndio.
Ni haya. Ni kama gani?
Ni kama hiyo.
Haya ndiyo mavazi ya kikahaba. Na utawapata wapi?
Kanisani.
Utapata hata wachungaji wao wenye wanaitaga wanawake. Unampata amevaa nini? Mavazi ya kikahaba.
Ya kikahaba.
Kwa hivyo hata zile crusade zenye wanawekaga huku, hao wanawake wanarukaruka na nini?
Na mavazi ya kikahaba.
Unapata mtu amevaa trouser, amevaa mini skirt na ako juu ya jukwaa.
Chukua.
Kwa hivyo ile kanisa, huyo mwanamke, hiyo kanisa lilionekana mavazi ya nini?
Kikahaba.
Ya kikahaba. Na haya ndio haya mavazi ya kikahaba. Nipe Kumbukumbu la Torati 5.
Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema hivi.
Ehe. Ehe.
Acha nifike mwalimu wangu.
Soma, barikiwa.
22:5 inasema
Ehe. Ehe.
inasema hivi, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume.
Yaani mwanamke asivae mavazi yanayompasa nini?
Mwanamume
Ehe, na wanaume wenye mko hapa msikize.
kama wako wamevaa.
Kama mnapenda Mungu, Kama mnasema mnapenda Mungu,
Waonyeni wake zenyu.
sikizeni andiko, twende.
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo,
Ehe. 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 Ati kila afanyao mambo hayo ufanya nini?
kila afanyaye mambo hayo, machukizo kwa Bwana,
Umesikia? Mtu mwenye anavaa mavazi ya mwanamke na mwanaume mwenye anavaa na mwanamke mwenye anavaa mavazi ya mwanaume. Hayo ni nini?
machukizo kwa Mungu.
Yaani sasa unaivaa hivi tu unamwanza kufanya machukizo kwa nani? Na uniambie ukiomba maombi yako kama itafika.
Unaukasirisha Mungu kama itafika, haiwezekani,
Kama itafika, haiwezi fika.
sababu unaenda kinyume na Mungu.
Haya, wacha tuone mavazi ya mwanaume ni gani? Mavazi ya mwanamke ni gani? Kwa sababu trouser ni mavazi ya nani?
Mwanamume
Ya mwanaume. Na tumeona wanaovaa mavazi ya mwanaume wanamchukiza nani? Wanamchukiza Mungu. Ni kweli?
ndio.
Hilo ni andiko, sio mimi. Labda watu waende wararue hiyo verse. Soma Danieli.
Kitabu ni cha Danieli 3:21, si ndio?
Danieli 3. Ehe, ehe.
Inasema hivi mwalimu wangu, wacha nifike polepole tu.
Soma. Ehe.
Danieli, kitabu ni cha Danieli 2.
Ehe.
Aha. Inasema hivi.
Danieli 3:20.
Inasema hivi.
Ehe.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Basi watu hao. Ehe. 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 Rudia andiko.
Basi
Basi
watu hao wakafungwa
watu hao, hao ni akina Shadrach, Meshach na tuendelee.
Abednego hali wamevaa suruali zao
Suruali zao ukisoma ya Kizungu inasema yes ama trouser.
Hosen ama trouser na kanzu zao, mwanamume na kanzu zao na joho zao na mavazi yao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru mengine
Tuende. Kwa hivyo trouser ni nguo ya nani? Ehe, tuendelee. Ni kazi zao na joo zao. Ehe. Ehe. Kwa hivyo alikuwa na mavazi mengi kama vest, hiyo ingine ya ndani na zingine joo zao alikuwa amevaa juu, ni kweli?
na zingine, si ndio?
Kwa hivyo tumeona mavazi ya mwanaume ni gani?
Suruali,
Kwa hivyo kama kwako kuna vali yako trouser,
mwanamke anavaa trouser,
jua hiyo nyumba inachukiza nani?
hiyo ni machukizo kwa Mungu.
Kama unaendaga kanisa imejaa wanawake wenye wamevaa trouser, hiyo ni machukizo iko hapo.
Toka kama ndugu mpya,
Na ujue Mungu huwaga asikii maombi ya nini? Ya mtu muovu.
si ndio?
Hauwezi. Umevaa trouser urudi enda kuomba Mungu, hiyo maombi ugonga juu inarudi chini. Na ndio unaonaga hao watu wenye wanafanya hizo vitu lazima waombe na nguvu. Juu unajua kitu moja, shetani huwaga hajui kile wewe unafanya nini, huwa unafikiria. Ana hiyo uwezo, hajapewa uwezo na Mungu, hajapewa. Anaongojeaga tu uongee hiyo kitu ndio asikie, ajue nini unataka. Ama anaongojeaga senye unaambia mwenzako shida zako, ndio anajuaga kenye kiko kwa akili yako. Shetani hawezi kuangalia hivi ajue kile unafikiria, hawezi, hajapewa uwezo na Mungu. Anaongojeaga senye utaongea. Sasa senye hao watu wanaomba kwa nguvu, na Mungu ametufundisha tuombe aje? Mungu ametufundisha tuende aje? Hebu enda Mathayo.
Ametufundisha tuombe ni Mathayo
Ni Mathayo ama ni Luka? Ehe, enda Mathayo.
6
Soma ninapoelezea.
inasema hivi 6:6
Ongojea. Shetani yeye ajui kile unafikiria, anaongojea zenye utaenda kuambia rafiki yako ama zenye utaongea kitu kwa muda.
kwa mdomo.
Hapo ndio atajua, oh, huyu mtu anataka hii kitu. Sasa juu anajua kenye unataka, sasa atadivert. Mungu kenye alikuwa akuletea, shetani analeta kitu inafanana na hii.
Na hiyo
Na shetani atakuwa kimbelembele, ataleta yake mbele haraka. Kwa sababu najua Mungu sio haraka haraka.
inasema hivi mwalimu wangu, sawa?
Relax. Ongojea. Sasa zenye watu wanaomba na nguvu, wanakuwaga wakiomba shetani ni vile wajui. Wacha nikuoneshe kwa nini. Kwa sababu Mungu amepeana formula yake ya kumuomba.
Ndio
Najua kama hapo yuko crusade, nafaa niombe na nguvu ni ili hata wale wengine wasikie Kenya nao.
unaomba.
Lakini kiomba kiangu private, sifai nitoe hata sauti. Omba. Soma.
Inasema hivi, bali wewe usalipo,
Soma. Bali wewe usalipo, yaani mtu wa Mungu naongeleshwa, bali wewe usalipo,
ingia chumba chako cha ndani.
ingia chumba chako cha ndani, swali. Wenye wako single room, wafai kuomba.
Unafaa kuomba
Oh, kwa hivyo ni chumba gani hicho unaambiwa ingia cha ndani?
roho
Roho. Mungu amepeana formula ya mtu wa Mungu kuomba. Ingia kwa roho yako. Yaani kutaingia aje? Omba kimoyo moyo.
pole pole, si ndio?
Sauti isitoke. Omba kimoyo moyo. Labda tu kuwe na familia zenye mnaomba ombi la pamoja.
Kivyako.
Hapo lazima uombe na nguvu ndio ili wasikie kenye unao. Wasiseme amen na pengine umeomba akufe.
Eh? Sawa. Haya, tuendelee.
Inasema hivi, bali wewe usalipo, ingia chumba chako cha ndani, ukishafunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ehe. Bali wewe usalipo. Ehe. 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 Kwa hivyo baba yako anaona wapi?
Sirini, ndani ya moyo atakujazi.
Anaona ndani ya moyo. Atafanya nini? Atakujazi. Kwa hivyo ibada nyingine ya kutoa sauti hiyo ni watu yani wanajua. Na kitu kingine, na nawaambia hiyo. Wacha nikuambie tena kitu kingine, senye wapenzi wawili wanapendana, waga wanaongea kwa polepole,
Pole pole. Tumaha, I love you baby.
tumahaba. Sijui kama nimetumia jina nzuri ama mbaya.
My sweetheart.
Umeelewa? Lakini wacha wakosane wanaitana sweetheart. Na wako hapo hapo tuko hiyo kiti.
Hawakwenda huko.
Nakwambia ukiwa kwa ile wako kwa floor ya 10 huko juu, ukiwa kwa nyumba yako ndani, utasikia wakiambiana, "Ah, wewe kwenda huko umenizoea sana.
Utasikia.
Nini nini nini?" Eh? Umeona?
Maana wameachana.
Kwa sababu ya nini wanaongea kwa sauti na wako mahali pamoja, yani wako wamekaribiana? Kwa sababu roho ya huyu na huyo mwingine zimeacha.
Wameachana.
Sasa ukiona mtu akiomba kwa nguvu, ashaachana na Mungu.
Wameachana na Mungu.
Kwa hivyo hata ile maombi anaomba ni shetani anajibu. Juu shetani anasikia kenye huyo mtu anafanya nini? Lakini mtu wa Mungu anaomba kimoyomoyo. Shetani hata hezi fake kenye unataka.
Pole pole.
Hezi fake kenye unataka. Kwa sababu ni Mungu tu amejua kenye unataka.
Hawezi jua.
Kwa sababu shetani ana nguvu ya kusikia, ya kujua kile unafikiria.
Hiyo hana uweza.
Hivyo ndio tumia kama unataka kupata vitu halali kwa Mungu, tumia hiyo formula ya kuomba. Lakini nyingine, omba na nguvu kijua unataka hata shetani asikie ndio ajibu. Hiyo ndio ukweli wa maandiko.
Kashkash.
Najua watu wajui kwa nini wanaambiwa njia ya kwenda uzimuni ni pana na ya kwenda mbinguni ni nyembamba, ni nyembamba zaidi.
Ni pana. Nyembamba.
Sio ati ni nyembamba, ni nyembamba zaidi. Acha nikuambie, ukiamua kufuata njia ya Mungu, usifikirie unaenda kucheka. My friend, shetani hapo sasa ameamua ni vita atakupiga, lakini Mungu ako pale atakusaidia.
Piga. Kabisa.
Atakusaidia. Bila Yesu atakuwa, yani unaachaga yote hiyo.
Yes.
Akisema fuata hii unafuata. Fuata hii, lakini sio tuseme fuata hii uanze kunungunika, hapana. Hata wana wa Israeli walikuwa watoke hapa waende Kanaani mahali pazuri sana. Kwa njia tu ilikuwa avuke tu mahali kidogo wafike. Lakini juu ya manunguniko yao nini ilifanyika?
Hawakufika wote.
Walizunguka njia refu sana. Walizunguka njia refu juu Mungu hakutaka watu waingie kwa hiyo nchi. Kwa sababu wamefanya nini? Wamefanya manunguniko. Na Mungu anachukia watu wa kunungunika. Haya, naye tuone nguo. Tumeshaona nguo ya mwanaume.
Nguo ya mwanamume.
Ya mwanamke ni gani? Tumeshaona ya mwanamke?
Tumeona ya mwanamume ni suruali.
Tumeona ya mwanaume ni suruali.
Si ndio?
Sasa tuangalia mwanamke naye ni gani?
Si ndio nguo 3:5.
Na huu 3:5. Ehe.
Nahum.
Ehe.
Kitabu ni cha Nahum 3:5 inasema, nimefika.
Ehe. Ehe, soma.
Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako.
Tazama nini? Ehe. Na hapa anaongelesha mwanamke. Ukitaka kujua anaongelesha mwanamke, enda uanzie juu kwa muda wako nyumbani. Enda uanzie juu usome. Ehe. Nitainua nini? Ehe.
Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Kwa hivyo Yesu, Mungu ana address mwanaume akiwa amevaa nini?
Ana address mwanamke akiwa amevaa marinda.
Akiwa amevaa nini? Akiwa amevaa marinda.
Ndiyo.
Kwa hivyo nguo ya mwanamke ni nini? Na hata ukiangalia kulingana na vile suruali imetengenezwa, we mwanaume, si trouser iko na zipu?
Marinda.
Eh?
Ndiyo.
Zipu inasaidia nini mwanamke? Sisi tunajua kazi yake.
Hatari sana.
Mwanamke inamsaidia na nini?
Shida.
Inasaidia hakuna kitu. Sisi tunajua kazi yake. Kwa sababu sasa hata hiyo ni hiyo trouser inamuonesha hiyo sio nguo ya nani?
Sio nguo yake.
Sio nguo yake. Sio nguo yake.
Hiyo sio nguo yake.
Na tena mwanamke akivaa trouser anataka ipandishe juu kabisa.
Kabisa.
And higher you go.
The
Eh? Malizieni hapo. Eh? Wanataka inue kabisa.
cool it become.
Haya. Kwa sababu utaona watu wakiwa huko wanaanza kusweat. Juu imeinuliwa kuharibu mambo.
Imeinuliwa
Haya. Na ujue kitu moja, shetani anatumia wanawake sana.
kabisa.
Anatumia wanawake sana kwa sababu shetani anajua mwanamume ameumbwa na kuwa. Sasa anatumia wanawake watembee uchi. Anatumia wanawake fanya nini?
Tembea.
Watembee uchi ndio wanawake wanaume watamaa. Na ujue ukitamani umezini.
Fatuma.
Buni inakuwa ni Yohana. Hiyo fungu naikumbuka?
Wacha niangalie.
Kama ikumbuki tunaweza tu achana nayo. Nipe nini? Nipe Walawi.
Kitabu ni cha Walawi mwalimu wangu 19.
19. Ehe.
Ndio, wacha nifike.
Ehe. Ehe.
Walawi 19 Leviticus inasema hivi.
Ehe. Ehe. 19:29.
19:29
Watu wameharibika, na wakiharibika wanaharibu mpaka nini? Watoto. Twende.
inasema hivi 19:29
Ehe. Ehe. Ehe.
inasema hivi mwalimu wangu, usimnajisi binti yako, usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba.
Naiseme. Usimnajisi binti yako. Ehe. Sasa kama huyu mwenye ako hapa, huyu ni kahaba future.
Huyu ni kahaba future.
Kwa sababu mavazi yake anafanya nini? Wewe wacha nikuambie. Unajuaga polisi na nini?
Na uniform,
Unajua jeshi na nini?
uniform
Unajua dereva nini anaitwa aje wa ndege?
na pilot
Anaitwa aje? Pilot, unajua pilot aje?
na uniform
Na uniform. Wacha nikuulize, kitambo ulikuwa unajua kahaba na nini?
na mavazi,
Saa hii hata makahaba wamekasirikia watu wa saa hii, wanawake wa saa hii.
kwa sababu
Juu hata saa hii wanashindwa wavae nini.
maana wameharibu nguo yao.
Sasa huwezi tofautisha mbuke wa mtu, huwezi tofautisha pasta na kahaba ama pasta wanawake ambao wanasema ni wanawa, na ambapo tumeona hakuna mwanamke pasta, hiyo jukumu haijapewa mwanamke, lakini wao wanasema ni mapasta.
Mama
Lakini ukiangalia ile nguo anavaa hata kahaba anashindwa, ai sasa huyu amevaa hii na mimi nitavaa nini?
kahaba
Kwa sababu yako soko, na huyu mwingine hata yako soko na ajui number plate.
ajui
After unarudi unatembea hivyo ati na bibi yako anarudi anaambia, unaanza kupiga kelele ati kama mwanaume, ati wewe ndio bwana huyo. Si number plate inasema wewe ni kahaba. Na hata wanaume wa saa hii wamekula chakula vichwa imeharibika. Wamekula chakula mbaya mbaya vichwa imeharibika. Hata anatembea na mtu wako uchi naoni. Mtoto kwanza iko saa zingine unatembeaga hivi, unapata msichana hajafikisha miaka 18, lakini ukiangalia ile mavazi amevaa na unajua mtu hajafikisha 18 yako kwa mzazi wake, unapata pengine mtoto atakuwa na 15 ama 10 ama na ngapi. Ile nguo amevaa saa zingine unasikiaga yani kama unaweza enda kwa hiyo nyumba uchukue kiboko utandike bwana na utandike bibi. Kwanza bwana utapiga huyo mzee utandike kabisa. Kwa sababu huyo mwana mtoto amevalishwa nguo ya kikahaba na ati huyo mtu anasema ni bwana, ni mzee.
shida
Huyo ni mtu amerarukiwa na akili.
hatari sana,
Mtu amerarukiwa na akili. Hapo hakuna bwana. Huyo ni mtu alikufa kitambo. Ni mtu tu anatembea. Lakini tuombea Mungu awafufue.
ndio
Tuombea Mungu awafufue.
ndio
Sasa hii dunia sasa imeharibika.
ndio
Na ni huyu mzee ameharibu. Pope huyo papa si huyo. Haya, tumeona mtu asifanye nini? Asimnajishe mtoto wake kumfanya nini?
kumfanya kahaba
Ehe, nao wengine wamekuwa kujichora chora. Amekuwa kufanya nini?
na kujichorachora.
Na watu wengine wanaona kama hii ni dhambi. Walawi hiyo tu 28.
Walawi na 28 nasema
Ehe.
Walawi 19
Walawi 19 mstari wa 28 wenye wanaandika.
20 inasema hivi
Mtu anaonaga ati ni katatu tu. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Soma.
inaitwa machukizo.
Ehe.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya mili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu.
Msichanje chale. Ehe. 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 Wala msiandike alama milini kama huyu, hizo tatu.
Alama
Kama Mungu amesema usiandike, usiandike. Kama mtu wa Mungu amesema asiandike, asiandike.
msiandike.
Kitu kingine ndio hii, kusuka nywele. Soma hiyo Timotheo 2:9.
Timotheo 2:9
Timotheo 2:9, Timotheo wa kwanza 2:9.
inasema hivi
Inasema aje kuhusiana na watu wa kufanya nini? Wa kusuka. Inasema aje?
inasema hivi 9, basi inasema hivi, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Ehe. Ehe. Basi. Ehe. Hivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya nini? Ya kujisitiri
pamoja na adabu nzuri.
na wakuwe na adabu nzuri, sio kama wasai mwanamke unaweza muongelesha atoe, yani atoe nini?
Anakutusi,
Atoe yani naitwa neno na pengine ni kitu ameangusha, nataka kumwambia achukue.
unamsaidia
Akwambie kitu, ama mwanamke ambiwe na mzee wake kitu, amuongeleshe kitu, hata huyo mzee asikie kuvuruka aende mbinguni, aondoke kwa huyo mtu. Kwa sababu wanawake wamekosa nini?
Tabia.
Hawana adabu.
Ehe, tuende.
Inasema hivi, na moyo wa kiasi,
Ehe. Wawe na tabia na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Yaani Biblia inasema sio kwa kusuka nywele.
nywele
Kwa hivyo saruni zote ni za nani?
shetani zifungwe
Na sio sisi tumeandika, ni Biblia. Na ndio tumanake tukasema, kwa nini mnafikiria Biblia inasemaga njia endao upotevuni ni pana na ile endao kwa uzimani ni nyembamba?
nyembamba,
Unafikiria ni kwa nini? Mkiambiwa muache vitu kama hizi, mtakubaliana nayo?
hamtaki, inakuwa ni shida.
So mtasema ah, hapana, wacha nifuate nini?
Acha nifuate wingi wa watu.
Wacha nifuate wingi wa watu. Sasa watu wamevunja amri za Mungu kabisa. Na hizi ujue Biblia yote hizo ni maagizo za nani?
Maagizo ya Mungu.
Zote ni maagizo za Mungu. Na mtu mwenye amefanya hii yote ni mzee wa nani? Wa kuasi.
Mzee wa kuasi ndio.
Ndio amepoteza watu hivi. Isipokuwa ni huyo mzee ungekuwa na amani. Mzee wa kuasi ambaye anaitwa Pope. Huyu hatumfichi. Manake tutamfunua. Tutamfunua kabisa. Danieli
Danieli 7 mwalimu wangu
7:20 na nini? Na 5.
inasema hivi, Danieli 7:25 inasema
Na iseme. Ehe. Inasema nini?
hivi, Danieli 7:25 inasema, na habari za zile pembe 10, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria
Ehe. 25. Ehe. Atanena Ehe. Ehe. Ataazimu nini? Ataazimu kubadili majira na sheria.
na sheria, nao watatiwa mikono mwake
Kwa hivyo anaazimu kubadili majira na nini?
na sheria.
Sheria. Kwanza, kitu ya kwanza aliazimu nini? Majira. Majira akabadilisha aje?
Masaa
Akakuja akakuambia ukiona moja useme ni saa, ukiona 2 useme ni ukiona 8 useme ni saa 2.
ni 7, ndio.
Hata ukitumia akili yako kidogo, hiyo hesabu ulifundishwa kwa shule gani? Yaani ni kama mtoto akue azaliwe ambiwe mayai inaitwa kijiko. Mayai inaitwa kijiko.
Kijiko, kikombe, uongo
Huku inaitwa kiko. Lakini hiyo ni kweli. Sasa saa hii kama aliazimu kubadili majira, ni kweli aliweza. Si ni kweli? Kwa sababu sasa ukienda uulize mtu saa ni saa ngapi, ama apate saa yako umeseti. Ikifika saa 2 inasema 2, huyo mtu ataanza kukwambia wewe na wewe ni vipi?
2.
Kwani hujasoma? Lakini sasa ukimuuliza hebu nionyeshe hiyo hesabu inaendaga aje? Hana haba.
Una habari
Ama umwambie niko aje, okay sawa, unasema okay sawa, unasema masaa ni hiyo So acha nikukopeshe idhau na tuandikanie kwa chief, mimi nikukopesha kwa Kiswahili,
unarudishia kwa kizungu,
unirudishie kwa Kizungu. Nikishakukopesha kwa Kiswahili, wewe uende unirudishie kwa Kizungu.
kwa kizungu
Tuone kama atakubali nikimpatie 1000 nirudishie 7,000.
hawezi kubali,
Hawezi kubali, lakini kwa masaa anakubali.
anakubali.
Tena akakuja akaleta. Sasa hivi watu wanaamini siku isha saa ngapi?
Saa 6 ya usiku, si ndio?
Saa 6 ya usiku. Na siku ya Bwana inaisha saa ngapi?
Inaisha jioni, hata jioni, ndio, hata jioni.
Inaisha jioni. Inaisha jioni hata jioni. Haya sasa, na kitu kingine alibadilisha ni nini? Sheria.
Sheria za Mungu.
Sheria ya Mungu inasema aje? Sheria nne.
Sheria ine inasema hivi,
Kwa sababu huyu alienda kwa sheria ya Mungu akatoa sheria ya pili yenye inasema usichonge nini? Pope alienda akatoa sheria ya pili ambayo inasema usifanye nini?
usiwe na miungu mingine, usichonge sanamu.
Usichonge sanamu.
Inasema hivi sheria,
Ehe. Alafu tena akaenda kwa sheria ya nne. Sheria ya nne ndio hii alibadilisha. Tuende soma.
akafanya ukarabati.
Ehe.
Inasema hivi,
Akabadilisha akafanya ukarabati yake. Ehe.
ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Akafanya akasema
Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze.
Siku sita fanya kazi zako, kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Ehe. Siku ya Sabato usifanye kazi siku ya, kitu ya.
kazi yoyote,
Wacha niwaambie kitu ya kwanza. Unasikia ni Mungu anasema.
ndio
Wewe ukisikia utaenda ati kufanya nini? Utaenda kanisa Jumapili, ukisikia utaenda Monday, ukisikia utaenda Tuesday, ukisikia utaenda Friday, weenda.
hata tupata huko tuko kazi
Hata weenda ina shida, weenda. Lakini siku ya Sabato Ni sabato ya nani?
Ni sabato ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako.
Hiyo siku ukijaribu ufanye kazi ama ufanye mambo yako, hiyo siku unafaa ukuwe kanisani. Yes, kuna watu wanasemaga mimi nimetenga. Yes, hiyo ni yako. Hiyo ni yako umetenga. Lakini kuna ya Mungu.
Tenga ya kuna ya Mungu.
Kuna ya Mungu. Wewe fanya tenga yako, ukimaliza yako ya Mungu ikifika, uende ufanye nini?
Enda ufanye, enda.
Kama vile Mungu amesema.
Ndio.
Kwa hivyo usiseme ati hiyo yenye umetenga ni yako, yes. Lakini kuna ya Mungu yenye ametenga.
Yeah.
Na hiyo siku ukikosa kuifanya venye Mungu ameagiza, mwisho wako ni nini?
Mungu anasema hivi. Mungu anasema hivi katika 31:15, usipoitenga hiyo siku ya Bwana, anasema hivi 31:15, kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya Sabato ni Sabato ya kustarehe kabisa
Ehe. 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 Hakika kazi itafanywa siku sita, ni sabato ya kustarehe kabisa.
kwa Bwana.
Kwa hivyo hiyo siku hufai kufanya kazi.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote, umesikia?
siku ya Sabato,
Kazi yoyote siku ya Sabato. Sikia kenye kinakuongojea Yesu akirudi, hiki ndio kinakuongojea. Soma.
hakika yake atauawa
Ehe. Mwenye atafanya kazi siku ya Sabato ajue yeye anaongojea mauti.
kifo.
Labda utengeneze bingu yako ama sijui ufanye nini, kwa sababu hata ukibadilisha hiyo Biblia itakusaidia.
Uende
Hata ukibadilisha haitakusaidia. Sisi tuko hapa kuambia kweli. Mwenye anampenda Mungu afanye nini?
afanye maamuzi.
Kuna hii nini? Ni Luka yenye nasema wakinipenda watanishika amri zangu.
Ukinipenda utazishika amri zangu. Ni 14:15 Yohana inasema hivi mwalimu wangu.
Soma.
14:15 Yohana inasema, Yesu akasema hivi,
Yesu akasema aje?
14:15 inasema mkinipenda, Yesu anasema mkinipenda
Mkinipenda. Yesu anasema mkinipenda
mtazishika amri zangu, mtazishika amri zangu.
watazishika amri za amri za Yesu.
Ndiyo
Na hizo ni ngapi?
10 kabisa, mtazishika hizo amri kali kweli.
Amri 10. Kama mnampenda mtamshika. Na unajua kuna watu wanasemaga Yesu alisema ati amri zake ni mbili. Hakuna mahali alisema Yesu ni amri mbili. Alisema amri zake ni ngapi?
Ni
Amri yani alikuwa anamaanisha nini akisema hivyo? Musa alipewa mbao ngapi?
alipewa mbao mbili, amri za upendo wa Mungu,
Na zote zinaongelea nini? Upendo wa nani? Kwa nini hakupatiwa mbao moja? Kwa sababu hizi za kwanza 4 zinaongelea Mungu na hizi zingine 6 zinaongelea wewe na mwanadamu.
si ndio? Zinaongelelea uhusiano wa mwanadamu kwa mwanadamu,
Uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu, yani venye utaonesha mwanadamu mwenzako upendo, na hii ingine ni wewe venye utaonesha Mungu upendo.
upendo, uhusiano wako na Mungu
Hizo na lazima uzishike zote 10. Kwa sababu ukikosea mwenzako unakosea Mungu, haukosei huyo mwenye unaona.
10, si ndio?
Haukosei huyo, unakosea Mungu.
Hata ukimkosea huyo utakuwa unamkosea Mungu.
Sasa Warumi, kanisa la Rumi na Catholic iliamua kubadilika.
Kubadilisha sheria za Mungu,
Na hata ni vizuri waseme wao wenyewe. By the way, acha tuache kuwasemea.
si ndio?
Wacha waseme wao wenyewe.
Wenyewe
Kwa sababu walibadilisha masaa na wakabadilisha nini?
majira na sheria.
Wacha ajisemee wao wenyewe. 1 2. No. Tunatengeneza mitambo.
Hiyo ni kama imekataa. 1 2 1 2.
Haya, acha nijaribu kuiwekea hapa, labda hapa itafanya nini, itaongea.
1 2
Tambo kama imekataa hii.
1 2.
Hebu jaribu kuongeza. Nafanya.
Sawa, acha tuachane na hiyo kwa sababu imekataa. Unaweza enda kwako kwa YouTube uandike Catholic Confessing Changing the Sabbath, watakuletea. Utaona hii picha, utasikiza wewe mwenyewe. Enda kwa YouTube andika Catholic Confessing Changing the Sabbath, utaona huko. Na pia sisi ukitaka kutufuatilia katika internet unaweza andika Ifahamu Kweli ukianzia na I. Haya, tunaona walibadilisha sheria na wakabadilisha nini? Nini imeendelea? 1 2. Wacha, toa. 1 2. Haya. Kwa hivyo tunaona walibadilisha sheria na wakabadilisha majira. Kitu kingine ambao walifanya ndio ili wabadilishe, umeniwekea iko please, nitolee hiyo. Haya, kitu kingine walifanya wakati yenye walikuwa wanabadilisha hizi sheria, kwa sababu kuna watu ambao wako wanakubaliana nayo, waliuawa wengi sana. Waliuawa watu wengi sana ambao hawakukubaliana nini na hii sheria kubadilishwa. Ilibidi wauawe kwa sababu wangekubaliana nini na sheria ya Rome. Na hiyo ilikuwa wakati wa Dark Ages. Wenye walikatana nazo waliuawa. Na hivi ndivyo ilikuwa inafanyika. Shida ni sauti nayo imekataa.
1 2. Haya, ukweli ndo huyo, ukweli ndo huyo. Wanadamu wenyewe waweze kujiamulia ni yepi mazuri na ni yepi mabaya. Kwa hivyo hii ukweli tutazidi kuweka waziwazi. Hata tukienda korokoroni, si ati kwamba tutanyamaza, hapana. We shall speak of the same. Hatutanyamaza, tutaongea vivyo hivyo. Kwa hivyo pengine wanaokadiria kufanya hivyo, sisi hatuogopi. We are ready. Hata mitume walienda korokoroni wakauawa kwa ajili ya ukweli. Kwa hivyo hata na sisi we are ready. Hii Injili
Kwa hivyo kwa ufupi, yenye tunajaribu kusema kwenye haina sauti hizi, wacha tuende tu next. Tutaitengeneza sauti, pengine itakuwa sawa. Sijui leo mbona sauti imekataa. Ndio sauti imeleta shida. Sawa, nipe Ufunuo 17:4. Ufunuo 17:4.
17:4 tunapoenda kumaliza inasema hivi: na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
Tunapomalizia. Ehe. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
ehe, na nyekundu, ehe, ehe, ehe. Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
kilichojaa na machukizo
kilichojaa na machukizo,
na machafu ya uasherati wake.
ehe, ehe, ehe.
Ndiyo inaendelea na kusema, na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake,
alikuwa na jina limeandikwa
yaani mwanamke tumeona alikuwa na kikombe.
Pointi yangu ilikuwa kwa hiyo kikombe. Kikombe cha dhahabu kilikuwa kimejaa nini?
Kilikuwa kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Kilipojaa na machukizo. Kwa hivyo haya machukizo ndio mnaofanya nini?
Ndio watu wanaokunywa.
Ndio wanaokunywa.
Ndio.
Na mniambie saa tunaweza. Haya, nikiangalizia saa, hebu nipatie nini? Nipatie Yeremia.
Ni
Ezekieli.
8:32. Ezekiel inasema hivi mwalimu wangu.
Ehe.
Ezekiel inasema 8:32 inasema hivi.
Ehe. Ehe.
Inasema
Ezekieli 16 mstari wake wa 44.
16 mstari wa 44 inasema
Ehe. Ehe.
16
Methali hii. Soma. 16:44.
16:44.
Methali.
Oh, Ezekieli. Mimi niko kwa Yeremia, samahani.
Ezekieli.
Ezekieli 16 mstari wa 30 na ngapi?
Ehe.
50 44 inasema
Yes. Ehe.
haya, maandiko matakatifu yanasema hivi 44, tazama kila mtu atumia methali atatumia methali hii kinyume chako, akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo binti yake alivyo.
Na iseme. Ehe. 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 Akisema nini? Kama mama ya mtu alivyo ndivyo binti yake afanya naye nini?
Alivyo.
Oh, kwa hivyo kama mtu ako hivyo, tunaona mama ya mtu, mama yao anasherehekea nini?
Krismasi, si ndio?
Anasherehekea Krismasi. Nao binti,
Pia na wao wanasherehekea Krismasi.
najua Krismasi hiyo ni kitu mbaya sana kusherehekea kwa dunia, kwa mwanadamu. Hiyo ni mbaya zaidi. Hebu acha nikuoneshe ubaya wake. Yeremia 7:16.
Yeremia 7:19 inasema inasema hivi Yeremia 7:19, je, watu hawa wanikasirisha mimi?
Ehe. Inasema. Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Wanikasirisha mimi, asema Bwana.
Ehe. Ehe.
Hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu.
Eh. Eh. Ehe. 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 Wewe unasoma kitabu gani?
Umeniambia Yeremia 7:16, 17.
Ehe. Ehe. Wewe kitabu gani?
Wacha nisome 16, nilikuwa nimesikia 19. Wacha nisome 16. Inasema Yeremia 7:16, basi wewe usiwaombee watu hawa,
Yes. Ehe. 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 Basi wewe usiombee watu hawa,
wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua,
wala usiwapazie sauti yako, wala kuombea ndio. Mbona Mungu amekasirika hivi? Tuendelee.
wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza.
Usinisihi kwa ajili yao, kwa maana nini? Sitakusikiliza. Yaani Mungu mpaka anasema sitakusikiliza. Kwa nini? Twende.
Inasema hivi,
Ehe. Anauliza Yeremia, uoni? Je, uoni?
je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda
Ehe. Uoni wanavyotenda katika miji ya Yuda?
na katika njia kuu za Yerusalemu?
Ehe.
Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake kukanda unga
Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake kukanda unga.
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni.
Yaani hiyo yote inafanywa, wafanyikie malkia mbinguni nini?
Mikate ndiyo, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
Mikate. Ehe. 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 Hizo ni soda, pombe. Ehe.
wapate kunikasirisha mimi
Ehe. Wapate kunikasirisha mimi. Yaani ibada, yani sikukuu ya Krismasi waga imetengenezwa na madhumuni ya shetani kwa kumkasirisha Mungu, na nyinyi mnaenda kusherehekea hiyo kitu. Yaani mnaenda kusherehekea kuudhi Mungu, na nyinyi hamjui, mnasaidia shetani kazi ya kumuudhi nani?
Mungu.
Mungu.
Ndiyo.
Najua watu wanasema lakini Yesu alizaliwa. Hakuna mahali tumeambiwa kutoka Ufunuo mpaka nini? Kutoka Exodus, kutoka nini?
Mwanzo
Mwanzo hadi Ufunuo, hakuna mahali tumeambiwa tusherehekee kuzaliwa kwa Yesu. Hakuna.
kuna teja patikana, teja patikana.
Hakuna. Na hata hakuna mtu mwenye anajua siku yenye Yesu alizaliwa. Hakuna. Kama Herode angejua, si angeua wale watoto?
Angewaua
Hapana. Hata yeye hakujua siku yenye Yesu anafanya nini?
alizaliwa.
Alizaliwa.
Ndiyo.
Na ukitaka kujua Yesu hakuzaliwa Disemba, hebu acha tufanye hesabu zote kidogo tu katika Luka 1:20 na Sita. Tufanye tu hesabu kidogo tuone. Hatusemi Yesu alizaliwa wakati, hatusemi, ni hesabu tunajaribu kupiga tuone kama inaweza kuwa hiyo 25, hiyo tarehe mwezi wa 12 25.
Inasema hivi 1:29 inasema Luka inasema hivi, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Ehe. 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 Mwezi wa sita. Ehe. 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 Na ilikuwa ni mwezi
Mwezi wa sita, si ndio?
wa sita. Ndio. Ehe, tuendelee.
Mwezi wa sita.
Tuendelee.
Aya, acha nirudie. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Ehe. Tumeona ni mwezi wa sita, endelea haraka haraka.
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa ambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ehe. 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 Ehe.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliopewa neema,
Ehe. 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 Wengine wanasemaga ati amejaa neema, si amejaa, amepewa.
amepewa neema,
Wakatoliki wanasemaga amejaa, hajajaa, amepewa. Ehe.
aliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Ehe. Ehe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe. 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 Tuendelee.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema ya kwa Mungu.
Nini? Ehe. Ehe. Ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Ehe. Ehe. Ehe, ongoja.
Na
Ni mwezi wa ngapi anapewa mtoto? Anapewa mimba ni mwezi gani?
mwezi wa sita anapewa mimba.
Mwezi wa sita ndio anafanya nini? Wacha nikuulize. Mwezi wa sita uongezee miezi 9 juu yake, itaangukia mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa 13. Mwezi kuna 13. Mwezi wa 3. Si ndio? Hauko sure mwalimu?
Niko sure.
Mbona unanyamaza?
Mwezi wa sita uongezee miezi 9, inaanguka 13.
Ehe. Ehe. Sawa. Naanguka mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu.
Okay, sawa. Kwa hivyo kama ni kuzaliwa, kama watu wanafaa kusherehekea, na tuseme ni ati hiyo ndio wakati yenyewe. Sisi ni hesabu tu tunapiga tuone mahali kama ni kuzaliwa angezaliwa lini? Kwa hivyo Disemba inafaa kuwa mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu.
Hii ingine ni hii ni ibada ya shetani wao mnafanya. Tumeona ni wanafanya hivyo wamfanye nini?
Wamkasirisha Mungu, si ndio?
Wamkasirisha Mungu. Hiyo najua Christmas ilikuwa inasherekewa hata kabla Yesu hajazaliwa.
Si ndio?
Sio ni Yeremia. Yeremia alikuwa anaongea wakati wa New Testament ama Old?
Ya zamani
Zamani. Hiyo ibada ilikuwa inafanyika ya jua. Na acha nikuulize, kwa nini chapati wao mnapika za round? Mnajua hiyo ilitoka wapi? Hii inatoka wapi? Kuna mtoto anaitwa Semiramis. Kulikuwa na Nimrodi, Tamuzi na Semiramis. Sasa huyo mtoto wenye walizaa ndio waga anasherehekea hiyo 24.
25 anaitwa Tamuz, ndio
Anaitwa Tamuzi. Ni Tamuzi. Huyo ndio waga mnasherehekea. Na baba yake ndio Mungu jua.
Sun God.
Sun God. Sasa waga wanatengeneza nini? Chapati around kuwakilisha Mungu juu.
Mwakilisha Mungu jua.
Hiyo nini? Hiyo kutengeneza chapati, si tunasema ati kutengeneza chapati around ni dhambi. Lakini wenye walitengeneza hiyo ilitoka wapi? Akili za wapi? Za upagani. Yaani waliiba hiyo style kutoka huko ya kupika chapati around, kwa sababu ndio ilikuwa inapikwa December. Wakifanya nini?
Wakisherehekea Mungu jua, ndio
Wakisherehekea Mungu jua. Hapo ndio hiyo nini chapati around ilianza. Ama mnafikiria kwa nini chapati inatengenezwa round? Singekuwa inatengenezwa hata ya kona. Lakini watu wanatengeneza kwa sababu hiyo ni kizazi kilikuja kikiachia.
kiachiana,
Wanajua chapati inapikwa kwa round. Hata ukipiga kare yenye inakaa design nyingine watu wanakuchekelea. Na hata kama ni kwa hoteli upike yenye inakaa map ya Afrika, hata customer hata ikula.
si ndio?
Haya, tuendelee.
Ndio
Kwa hivyo tumeona huyu mzee wa kuasi ndiye amefanya nini? Ndiye ameleta haya maasi yote.
maasi yote, si ndio?
Ndiye ameleta haya maasi yote. Huyu mzee wa kuasi.
Mama wa makahaba Yohana.
Nipe Yohana 11. Nikumalizia, tunamalizia mafungu mawili matatu.
Tunamalizia sasa, wacha tumalize.
Ehe.
Yohana 11:1.
Ehe.
Inasema hivi, Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Na iseme. Ehe. Ehe. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Ehe. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Neno alikuwako kwa Mungu,
Kwa hivyo ili yenye tunasoma ni nini?
ni neno, La Mungu
La nani? Lakini hapa kuna mzee mwenye amekuja kufanya nini?
kuleta mapokeo, si ndio?
Kuleta mapokeo, kuharibu. Hebu nipe Malaki.
Malaki ya kitabu ni cha Malaki,
Yaani amekuja akaleta ibada ya nini?
ibada ya upagani, si ndio?
Ibada ya upagani. Lakini juu ya muda ningependa kuonesha vitu mingi sana. Mpaka hii New World Order. Hii. Ama hii kitu nitaendelesha kesho. Twende soma hiyo fungu la mwisho.
Malaki ngapi mwalimu wangu?
Malaki
2:7.
12:7.
Inasema hivi.
Ehe.
Malaki 2:7 inasema kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi
Ehe. Ehe. Yapasa midomo ya kuhani ya ihifadhi nini?
maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Ehe. Ehe. Eh. Lakini huyu Pope ako wapi? Ah, kama onekani sawa. Najua iko kitu hapa nilikuwa nataka kuonesha. Kwa hivyo tumeambiwa midomo ya kuhani inafaa kuhifadhi nini? Maarifa na sheria za Mungu.
Inafaa kuhifadhi maarifa
Lakini huyu ametoa watu kwa nini? Kwa maarifa na kwa sheria za nani?
za Mungu.
Huyo sio kuhani wa Mungu. Na ndio unaona saa hii tunaelekea katika New World Order.
Order
Imeenda wapi hiyo nayo? Tunaelekea kwa New World Order. Na watu hii ndio watajua ni nini. Ama kesho tugusie gusie kidogo.
taiguzia,
Alafu tena ndio tuendelee, si ndio?
ndiyo
Kwa sababu ya muda. Nilikuwa nataka kuonesha, naona venye nini zinachomeka hivi. Naona venye town zinachomeka. Najua watu wanafikiria ni moto ya kawaida. Hata mimi nilikuwa nashindwa. Na hii moto nini nachoma choma hivi? Nikakuja kujua, oh, kumbe ni mipango ya serikali. Ni mipango ya serikali ndio wanachoma.
mipango ya serikali ili
Na unajua wanachoma na nini? Wanachoma na nini? Wanachoma na lens. Kutoka wapi?
juu
Kuna satellite wameweka huko zinachoma mo.
moto
Na ndio nilikuwa nataka nioneshane hapa, lakini tutaonesha hizo kesho kwa sababu ya muda.
wanapanga New World Order,
Kesho tutaanzia hapo hiyo matumia.
ndio
Ndio nilikuwa nataka nioneshane hii moto yenyewe inachomeka. Kwa sababu naona kama hii video yenye nimeweka hapa. Ukichezesha, najua sasa hii hata haina sauti, hata nikichezesha itakuwa tu haina saidi. Unaona mpaka meli zimechomeka huko kwa maji. Zinachomwa na nini? Moto itatoka kwa nini iruke mpaka kwa nini? Kwa bahari. Mtashangaa sana kuona venye wanachoma hizi vitu. Wanachoma na lens kutoka wapi?
juu mbinguni,
Juu, yani zenye wameweka huko kwa sky.
yeah.
Kuna vitu wameweka huko zinamulika na ile moto ya lens. Ya lens, yani ikimulika hata kama ni nini. Yani unapata gari inachomeka mpaka ina melt. Ni moto gani hiyo inawakaga? Kama sasa hapa tuseme hata nyumba ichomeke kama gari. Ushaona ime melt chuma? Ushaona ina melt? Haiwezi melt. Basi ni moto gani inawaka yenye mpaka ina meltisha nini aluminium? Tuone sio moto atimiakishwa na kiberiti.
Si moto ya kawaida.
Kwa hivyo sisi tutaachia, tupatane kesho tuendeleze hapo kama tumeachia. Ndio ili mjue nini kinaendelea. Kwa hivyo nitamkaribisha mwalimu kama yuko karibu, nifunge tu kwa ombi. Karibu.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kujiunga nasi siku hii ya leo. Na huu ujumbe hauwezi upata mahali popote, ni hapa tu. Hata wewe unaweza kuwa shahidi. Hii umewahi sikia wapi? Kaa si hapa kwa mtaa mtaa. Tunawakaribisha tena kesho tukiendelea na jumbe ambazo tunaendelea kupata hapa.